Waliomo pale na makamishina, nawapongeza sana kwa kuteuliwa kwenu. Kazi yenu ni nzito na ni kubwa. Kwa mfano swala linalohusu masilahi ya watumishi, ndio maana utaona mwenyekiti wake ni jaji mstaafu, Jaji Bwana, lakini makamishina ni wale ambao wamefanya kazi za utumishi na wamepambana na mambo mbalimbali katika utumishi wao. Yambesi amekuwa katibu mkuu wa utumishi, leo ndio kamishina wa kuwasemea watumishi. Ukiona wa mabalozi, kila mmoja ana experience yake. Kwa hiyo tunaamini kabisa mtatekeleza wajibu wenu katika kulinda masilahi ya watumishi, lakini kulinda pia masilahi ya serikali, ili serikali isionewe, lakini na watumishi nao wasionewe. Kwa hiyo nawatakia mafanikio mema, na mimi sina wasiwasi na hilo, kwa sababu mna experience kubwa, na experience hii itaweza kuisaidia serikali na kusaidia watumishi wa umma katika hali halisi kulingana na viapo vyenu. Kwa makatibu wakuu na wizara, najua mna majukumu makubwa, na ndio maana Mheshimiwa Spika anazungumza hapa, hamjachukua likizo. Hata mimi sijachukua likizo. Hapa nilipo niko hoi kweli, lakini utaichukua likizo wakati wananchi unaowaongoza nao hawana likizo, kwa sababu ukiangalia wakulima, wafanyakazi, wavuvi, wafugaji katika sekta mbalimbali, Watanzania hawa wote milioni 55 hawana likizo katika shughuli zao. Kwa hiyo saa nyingine inatuwia vigumu sisi kuchukua likizo wakati wale waliotuchagua nao hawana likizo. Wao wanataka maendeleo, wanataka yale ambayo tuliyaahidi tunayatekeleza. Kwa mfano, ulikuwa unaniona nimechelewa kidogo kama dakika 10. Leo usiku ni kama sikulala, nilikuwa na communicate na waliofuata ndege ya Airbus nyingine ambayo inawezekana ikaondoka leo. Sasa ni lazima tufanye negotiation kule, nikawa wananipa taarifa, je, mmechukua tairi zote za spare? Je, mkiondoka mtatua wapi? Mtafika saa ngapi hapa? Haya yote lazima wakubrief na wana, je, mmeitesti ndege? Wamesema sasa hivi tumekaa angani zaidi ya masaa 4 tunazunguka. Je, iko sawa sawa? Haya yote ni usiku. Sasa ukichukua likizo haya yote hayatafanyika. Kwa hiyo nawaomba tu mawaziri na watendaji serikalini, angalau hii miaka 5 tuteseke kwa ajili ya Watanzania katika miaka mingine inayokuja. Lakini natambua kama ulivyozungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu, watendaji wa serikalini wengi wanafanya kazi nzuri sana, wanajitahidi sana, wanafanya kazi kubwa. Lakini tuna wajibu wa kuendelea kufanya kazi, kwa sababu matokeo haya yote, ukiona kuna barabara imetengenezwa ujue kuna mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi na mainjinia wamefanya kazi kubwa na kadhalika. Lakini mimi niwapongeze sana Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Jaji Mkuu, jinsi Bunge linavyofanya kazi na jinsi mahakama mnavyofanya kazi. Mihimili hii miwili imeisaidia sana serikali kufanya kazi. Labda nikutolee mfano tu, Mheshimiwa Spika, wewe ndio unakaa na wabunge, una wabunge karibu 300 na kitu. Katika wabunge wako huwa unachagua kamati zako. Nakumbuka katika kamati ya nishati na madini ulimteua mbunge anaitwa Biteko kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Niliona alivyokuwa anaichachafya serikali, alivyokuwa anachangia michango yake katika kuishauri serikali, na baadaye ilipokuja swala la madini ukaunda kamati inayohusu madini kuchunguza jinsi madini yetu yanavyoibiwa. Mmoja wa mwenyekiti wa kamati hiyo ukamchagua tena Biteko. Ndipo nikaanza kujiuliza kama spika amemchagua chagua huyu vipi huyu, ngoja na sisi tumwangalie angalie huku.
Na ndiyo maana ilipomaliza tu kamati ile kutoa ripoti, sisi tukamchukua huku serikalini akawa naibu waziri. Amefanya fanya kazi, tunamuona anavyozunguka katika maeneo, na kwa kutambua kwamba Wizara ya Madini bado matatizo yapo, tukasema basi huyu aliyeundwa aliyekuwa mwenyekiti baadaye akawekwa kuwa mwenyekiti wa kamati maalum ya madini, na sisi tukamweka naibu waziri, ngoja tumpe uwaziri tuone yale aliyonania yatekelezeke. Kwa hiyo umetusaidia wewe Spika na naibu Spika kutuelekeza mwelekeo. Ninazungumza hivi kwa sababu sekta ya madini bado ina changamoto kubwa sana. Ina changamoto kubwa sana. Kwa sababu hata katika ripoti ambayo ipo kwa sasa hivi katika nchi za Afrika Mashariki, nchi inayoongoza kwa kuuza dhahabu ndani ya Afrika Mashariki sio Tanzania. Sio Tanzania iliyouza dhahabu nje, unless kama kuna ripoti nyingine. Na ukishaona ripoti kama hii, na wakati Tanzania tunajua ndio tunaongoza kwa kuwa na dhahabu nyingi, ni lazima tujiulize kuna mahali tumekosea. Sheria tumepitisha, lakini ni wapi ambapo kuna weakness? Unaweza ukaona kabisa kwamba kuna weakness mahali, na weakness hii Wizara ya Madini hawawezi wakaikwepa, kwa sababu kama tumepitisha sheria nzuri, madini yapo, na kila siku tunawaruhusu pia wawekezaji wadogo wadogo, wananchi wa kawaida, kwamba wachukue hayo maeneo, wafanye biashara, wachimbe. Je, tumeshajiuliza Wizara ya Madini kwamba zile dhahabu zinazochimbwa zinauzwa wapi? Kama tuna maeneo mengi ya kuchimba dhahabu, je, tumeshajiuliza sisi Wizara ya Madini kujua wanapochimba wanauza wapi? Na je, kama wanachimba na wanauza, hiyo hela sisi tunapata percentage kiasi gani? Hilo swala lilikuwa la Wizara ya Madini, halikuwa tena swala la Bunge kujiuliza, halikuwa tena wala swala la waziri mkuu au rais kujiuliza, kwa sababu wizara ipo, ina waziri, ina manaibu waziri, ina katibu wakuu, ina makamishna, ina tume ya madini, ina watendaji wa kila aina. Tumeruhusu mwelekeo huo kwamba dhahabu ichimbwe, madini yachimbwe, na tunawatetea wachimbaji wadogo wadogo, chimbeni. Na kweli wamekuwa wakichimba na dhahabu wanapata. Lakini je, katika wizara hii ambayo tumeipa jukumu la madini ilishajiuliza kwamba hizi dhahabu huwa zinauzwa wapi? Kwa sababu ukimwambia mtu alime pamba, si lazima ujue hata na soko la kulima pamba. Ukimwambia mtu alime korosho, si lazima ujue na soko lake la kulima korosho la kuuza. Ukimwambia mtu lima mahindi au lima kitu kingine. Sasa kama tumewaambia walime dhahabu, soko lao tunalijua la hawa walimaji wa dhahabu. Hapo ndipo challenge ya wizara hii inapoonekana. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, kwa urahisia huo, unajua kabisa kwamba dhahabu yetu hainufaishi kwa kiasi kikubwa nchi yetu. Ni kwa nini? Sheria ya madini na namna ya kuingia mikataba na nchi zingine au wawekezaji wengine wakubwa, lakini imeweka wazi pia namna ya wachimbaji hawa wadogo wadogo kuwahusisha katika soko la dhahabu na madini mengine. Je, tunashirikije? Nina uhakika kwenye sheria ile kuna mahali ambapo panazungumzia juu ya kuanzisha mineral centers. Je, ziko wapi? Kwa sababu tungekuwa na mineral centers, dhahabu yote hii inayopotea Watu wangekuwa wanaenda wanauza pale, inakuwa monitored, tunajua ipi iliyosafirishwa, ipi imeuzwa, ipi imefanywa nini, ipi imeingia, na inawezekana tungekuwa hata na taarifa hata za kila wiki kwamba leo kuna dhahabu kiasi kadhaa zimeingia kwenye mineral centers na zimeuzwa kwa kiasi.